Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri.
Hii message sijui ndio wamenitumia hela au sijui ndio Airtel Money, hata sioni vizuri hapa macho yangu. Make Airtel Money nayo mara utakuta mara epuka matapeli. Jamani. Ah, macho sioni vizuri. Vipi mlango? Mimi na machini tu vipi?
Nisikilize mke wangu, tena nisikilize sana hapa, unielewe kama mumeo. Sijui unanisikia vizuri? Wewe wakunizunguka mimi, wakunitoa akili na utu uzima huu unanizunguka nini? Sasa nikwambie tu, vitu vyote vinavyoendelea hapa ndani mimi navifahamu, hakuna unachonificha, na nafahamu kwa kila kitu, na nisipokaa vizuri, kuna baadhi ya watoto wangu watakosa haki zao za msingi, na hilo mimi sitaki, na sinikali kimya.
Watoto wao wakose haki za msingi vipi? Maanake hata sikuelewa ulivyokuja, mara watoto watakosa haki za msingi, alivyokuja watoto wao watakosa haki za msingi vipi? Mbona sikuelewi?
Nisikilize, nisikilize, mimi sidanganywi na kitu chochote. Najua unanifunika funika. Sasa mimi sidanganywi na kitu chochote, nishaelewa ili nalitolea maamuzi. Sitaki hoja na mtu wowote. Kama kichwa cha familia, kama kiongozi, kama mume, nasimama kwenye msimamo wangu. Sasa upendelee usipendelee, ulielewe, ili nasema nyumba yangu nauza.
Unasemaje? Uuze nyumba? Ukifa mimi na watoto nitaishi vipi? Nitaishi vipi? Hapa uuzi nyumba. Ama zako ama zangu. Yaani bondeni na wewe, mlimani na wewe. Uuzi nyumba hapa mume wangu. Nakwambia uuze nyumba kwa ajili ya mtoto wako kifaru? Ndio uuze nyumba? Hapa nyumba haiuziki. Unanijua unanisikia? Uuzi nyumba.
Nisikilize vizuri, tena nisikilize vizuri. Nyumba nitauza kwa sababu mimi ndo nimetafuta na mimi ndo nimemwamuzi ya kuuza. Si unanielewa vizuri? Alafu wewe nimekuleta tu hapa hivi, kwa akili yako kawaida unajua wanayekufa ni wanaume tu, nyinyi hamufi, si ndio? Sasa mimi nyumba yangu nitauza.
Nyumba haiuziki. Hamna kiongozi hapa wala nini. Nyumba haiuziki. Tumeichuma wote, tutakaa wote hapa. Nyumba haiuziki.
Sasa nisikilize.
Nyumba haiuziki.
Tena nisikilize. Hapa sitaki unipande kichwani. Marufuku kunipanda kichwani. Mimi ndo nimetafuta. Na wewe nimekuleta tu hapa. Nyumba yangu nitauza.
Sasa tutaona.
Ngoja tuone.
Nyumba haiuziki. Wewe unakaa tu mwanamume mzima huna solution nyingine kuuza nyumba. Nyumba haiuziki eti kwa ajili ya yule mtoto kifaru. Hey, yaani yule mtoto yule nitakachomfanyia Mungu mwenyewe ndo anajua. Yaani nitakachomfanyia nakwambiaje? Ngoja tuone. Wanangu, hivi mmesikia hilo timbuli la baba yenu? Anataka kuuza nyumba.
Kuuza nyumba?
Na inavyoonekana huyu mwanae kifaru ndo anamtia pampu. Nyumba iuzwe.
Mama, hayo maamuzi mmekubaliana au ya kwake mwenyewe baba?
Maamuzi yake bwana, naye tukubaliane wapi?
Kwa hiyo sasa mama tunafanyaje? Maana ili tukisema tulichekelee tunazalilika.
Nimechanganyikiwa hapa, mimi nilichoona kuua tu. Yaani hapa kuua.
Twendeni kwa mganga.
Mganga naye nishampata.
Twendeni sasa hivi sasa.
Hapana, hivi hapa naingia ndani kutengeneza mazingira tu.
Basi sawa. Yeye mwache akaandae mazingira, si tuende kisimani. Tukirudi huko tunaondoka kwa mganga, huyu lazima afe.
Jamani, je, kama ndio maamuzi yake mwenyewe mtajuaje?
Huyu naye. We.
Unaitwa njoo haraka. We vipi?
Sogea hapo.
Jamani, sasa kusaka hivyo. Wewe.
Hivi we mbwa. Mabosi zako tumekaa hapa, wewe unajipitisha pitisha. Unajipitisha pitisha tu. Unataka nini wewe?
Ndio huyu. Na hapo usije. Toka kwanza. Ondokeni ndani.
Yaani ujifungie.
Wewe.
Na wewe toka hapo.
Twende ndani wewe. Na utoke hapo. Toka sasa.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri.
Hivi ndugu yangu sijakupa ubuyu eh?
Umenipa saa ngapi wakati ndio kwanza nimerudi asubuhi?
Si ule mbwa kifaru.
Ah, kafanyaje tena?
Nimeamka leo natokea pale nje. Na kutajaosha vyombo, hajapika chai, hajafanya chochote. Nimempiga.
We.
Fanya kama unaona.
Wewe umenifurahisha. Kwa hiyo ilikuwaje sasa katika kumpiga akasema nini?
Wewe unabwata.
Yaani yule kifaru unajua simpendi. Ninamchukia, si kifaru si ng'ombe. Yaani ubaba sijui kahangaika vipi mpaka kutuletea kile kituko.
Wewe au mchukii kama anavyomchukia mimi. Mimi namchukia kuliko hata kitu chochote.
Ah, mimi naona umchukie wewe. Yaani ingekuwa kama ndio kumwekea mtu sumu uende kukamatwa, shamwekea muda mrefu. Shamuua. Wallahi billahi.
Itakuwa mfanya jambo la maana.
Hapa tumalize narudi. Yaani shengesha zilikuwa la asubuhi la kwako wewe, inakuja kwangu mimi. Na mtolea nguo. Mimi si nimefua juzi. Zile nguo safi azifue.
We.
Sasa mimi saa hizi. Mbona kile chuma kinamwishia yeye? Wewe umepiga na mikono. Mtu yule alokomaa na mikono. Yule umempalasa tu yule. Ha?
We naye. Jilegeza tu. Hebu pita huko.
Unaanza tena. Nisijilegeze leo vipi niko na dadangu. Singemwambia wewe kifaru wako aje kukubebea maji sasa hivi.
Bwana eh.
Yaani ngoja yani wewe subiri. Tamfurahisha mbona? Yaani leo ninayo.
Yaani baba bwana mijitu mingine sijui hata kaitolea wapi.
Mimi nikiongea naonekana na mdomo na
Nyinyi. Kumbe mko huku. Mimi nawatafuta huko kote siwaoni. Kumbe mmekaa hapa. Sasa naamini kile nilichoambiwa kwamba nyie mna mahusiano. Mnafanya nini hapa? Hapana nini mnafanya nini hapa? Mnachokiongea hapa ni nini?
Baba, kuna kitu kiko sawa, ndio maana nimemwita tuje tuongelee pembeni.
Kitu gani hicho? Acha unafiki bwana.
Hapana baba, mama yuko mbioni kwenda kwa mganga kwenda kumua kaka.
He? Kumwa kakako?
Ndio.
Wewe mtoto wewe. Acha unafiki. Wewe una uhakika gani na hiyo?
Kwa sababu kipindi ambapo mama alikuwa anapanga mimi nilikuwa nipo.
Kifaru, sasa unatakiwa kuwa makini kweli kweli.
Na baba.
Tena makini kweli kweli.
Sawa baba.
Kama alishajaribu mara mbili kutaka kukuua, huyo yuko serious na jambo lake.
Kweli.
Nisikilize mwanangu. Wanaume tumeumbiwa mateso. Pambana.
Sawa baba.
Pambana. Na kipanga akikosa kuku mpaka manyasi anazoa. Sasa kuwa makini. Nimeamua kuchukua tahadhari kabla ya hatari mapema. Nimeleta hati. Hii hati na wagaeni nyinyi kwa sababu mna upendo, mnapendana. Hii hati muifiche, tena muitunze kweli kweli, asioni mtu yoyote.
Sawa baba.
Muuze nyumba hapa tena sio sehemu salama. Mkaishi huko sehemu yoyote ile. Mkishauza, mkifika huko mtaniambia nyinyi mko wapi. Na mimi hapa nishaleta madalali.
Sawa.
Kama nimefanikiwa nitawatoa mapema tu. Kama sikufanikiwa, zingatia maelezo yangu. Uuze nini? Mkaishi kwengine wewe na dada yako. Na huu upendo unauona uwe hivi hivi, usibadilike.
Sawa baba, dada ananipenda sana.
Sawa?
Sawa.
Shika hati. Wewe hakikisha iwe salama.
Yangu mimi rafiki yake na shemeji, kweli namkubali sana, yaani nampenda, lakini sina uwezo wa kuwakilisha hisia zangu kwake. Nimekuwa nikiteseka sana.
Ah, alafu sasa yule pale sio rafiki yake. Yule ni mdogo wake kabisa.
Mdogo wake
Mdogo wake yule. Baba mmoja mama mmoja.
mdogo wangu kwa serious sasa.
Nakwambia nimeshakukutania wewe.
Ambia ukweli, yule pale ni mdogo wake.
Sema sio mbaya, tutabanana humo humo kwa sababu utapita na dada yake, mimi nitapita na mdogo wake. Lakini sijui nitawezaje kumpata kwa sababu nimekuwa ngumu sana kuwakilisha. Na nimwambie kweli.
Yaani mpaka unaongea hivyo kwa hisia, unaonekana uko serious na jambo lako.
Namaanisha kidogo.
Sawa, mimi naona akijaribika kitu, mimi si nipo, mimi nitacheza kama Pele, nitakuunganisha. Nitaongea na dada yake, dada yake ataongea na mdogo wake, jambo litakuwa limeisha.
Yaani unamaanisha utaweza kutuunganisha mimi na tukawa wapenzi?
Amini kwamba
Utakuwa umenisaidia sana mwanangu. Unajua mimi nateseka kwa ajili yake yule mwanamke.
Alafu wewe si familia, yani wewe siwezi nikakuacha wewe uteseke. Umeona? Jambo lako wewe ndio la kwangu mimi. Kwa hiyo mimi sitakubali wewe uteseke.
Shukuru sana ndugu.
Amina shida.
Tunaweza tukawahi saa hizi?
Haina shida. Sasa utaishije sehemu yenye maji na unakufa na kiu? Mpenzi Malai umefika kisimani? Ah, kwani hujaniambia nikakuchotea mimi maji?
Wewe tena. Tangu lini?
Alafu mimi sipendi ufubaye na hichi kirangi chako hichi.
Dada, unatuchelewesha. Unajua nimebeba ndoo kichwani, mimi nimechoka.
Dakika moja shemeji. Ya mimi kuna kitu nataka niongee na wewe.
Kitu gani hiko?
Naomba utoe ndoo hiyo.
So ni kama tunachelewa hapa lakini.
Dakika moja tu.
Haya.
Aichukue hata muda mrefu, dakika moja tu. Poa, tuwe ndoo. Tuwe huyo.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo.
Haya maji.
Haya maji wewe umechota wapi?
Baba, nimechota kule ambako tunachota siku zote.
Haiwezekani bwana. Maji haya uchote pale kisima gani?
Kweli baba, tumechota kule kule.
Mimi nilikwambia Baba Kifaru. Nilikwambia Baba Kifaru, ukanibishia.
Wewe una uhakika gani kama umechota huko? Wewe umeona hapa tu, una uhakika gani unachokizungumza?
Sababu wewe unabisha nini wakati maji hayajieleza kabisa maji yana damu?
Hata kama wewe unaona haya maji ndio sahihi ya kuchota pale, sisi siku zote tunachota pale. Inakuwa kama hivi.
Kifaru, beba maji.
We. Simama. Usibebe haya. Usibebe haya. Haya usibebe. Nisikilize mimi.
Kifaru, beba maji.
Acha.
Unabeba ubebe?
Acha, nimeshakwambia acha. Acha, acha, usibebe hii. Wewe nisikilize. Beba ndoo, mimi nabeba hii hapa tuondoke. Shika.
Alafu Baba Kifaru unamdekeza huyu. Ili dume zima kabisa lishindwe kubeba maji. Wewe una matatizo gani? Alafu sio mbegu hii imetoka wapi? Sijui maskini ya Mungu inaniharibia kila siku. Beba maji Kifaru hayo.
Wewe Kifaru, nisikilize vizuri. Tena nisikilize. Hapa nisikilize. Sijui unasikia? Alafu nyie, sitaki mtu wote aongea. Niacheni mimi na mama yenu. Basi wawili tu. Sitaki mtu wote ajibu hapa.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo tunajificha ndani yake, lakini kifaru anaonekana kuvunja.